Mipango yetu ni kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri kwenye kila mchezo na mwisho wa siku msimu utakapomalizika tuje tuone nini ambacho tumekivuna. Kwa hiyo kwa upande wa Azam Sports Federation, kama ambavyo umeona draw imetoka, mchezo wetu dhidi ya Kurugenzi, baada ya Kurugenzi ni dhidi ya Dodoma au Kipigwe. Kwa hiyo tunajiandaa kuhakikisha kwamba tunaweza kuwafahamu wapinzani wetu kwa maana ya Kurugenzi. Baada ya hapo tutaona nani ambayo tutaenda nayo kwenye hatua inayofuata. Kipigwe sio timu inayofahamika, lakini kwa kupitia hapa nadhani tumeifahamu na tutaona nini ambacho watafanya dhidi ya Dodoma, kitu ambacho kitatupa sisi mwanga wa nini ambacho tutafanya kwenye raundi inayofuata. Kama atakuja Kipigwe au atakuja Dodoma, itakuwa ni nafasi ya sisi kuweza kwenda kwenye hatua nyingine inayofuata. Kwa hiyo tumedhamiria kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri huku ili kuweza kupata nafasi ya kuweza kuiwakilisha nchi, kwa sababu unajua jinsi ambavyo mchaka mchaka wa ligi na ushindani ni mkubwa, na gap lililopo kwa sasa hivi na mtu ambaye anaongoza ligi ni kubwa na mechi zinazidi kuwa ngumu. Kwa hiyo nafasi nyingine ambayo tunayo kwa ajili ya kuiwakilisha nchi ni kupitia Azam Sports Federation, na akili nguvu zetu pia zitahamia huku kwa kiasi kikubwa.
Dirisha dogo limepita la usajili, hatujaona KMC mkifanya harakati za kusajili wachezaji nje kutoka nje ya nchi professional, labda sababu ni nini?
Sababu ni kwamba sisi kwa kiasi kikubwa tunataka kuona jinsi gani ambavyo tunaweza tukawapa vijana wa Kitanzania nafasi kwa kiasi kikubwa na pia kuweza kupunguza matumizi, kwa sababu unajua timu ya KMC ni timu ya serikali chini ya halmashauri ya manispaa ya Kinondoni. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu lazima tuviangalie jinsi ya kuvifanya ili tuweze kuendesha timu. Kwa hiyo kikubwa ni kuwapa vijana nafasi, lakini kingine ni kuona jinsi gani ambavyo tunaweza tuka minimize cost, kwa sababu mchezaji wa kigeni ana gharama zake nyingi ambazo unatakiwa umlipie ili aweze kupata leseni na kuweza kucheza, kwa maana ya kibali cha kazi, kibali cha makazi, kuna ada ya TFF, kuna vitu vingi ambavyo unatakiwa ufanye ambavyo vinaongeza gharama kubwa sana. Kwa hiyo badala ya hivyo tutawapa nafasi vijana ambao wa Kitanzania ambao tunaamini wana vipaji, lakini itakapobidi kama tutakuwa na uwezo tutaona jinsi gani ya kuongeza changamoto ili na wao wasibweteke tu kuona wana nafasi, lakini kama kuna watu wengine ambao wanaweza wakafanya vizuri na ambao tutaweza kuwamudu, tutaweza kuwaweka kwenye kikosi chetu.
Moja kati ya soka la kisasa wote ni ukweli, yani transparency kwenye masuala mazima ya kiutawala. Kuna stories zinasema kwamba LUSAJO ameondoka kwenye timu kwa sababu timu inakuwa na vikao vingi, inapopoteza masharti yamekuwa mengi. Wewe meneja unaishi na wachezaji, tuambie sasa leo kweli nini kimemuondoa LUSAJO KMC?
Yeye amesema kwamba timu inakuwa na vikao vingi. Kwa hiyo yeye hataki vikao. Yaani simple question. Kwa hiyo yeye anataka nini? Kwa sababu unapoenda kwenye timu kuna utaratibu ambao lazima ufuate. Kwa hiyo kama yeye ameshindwa kufuata utaratibu na culture ambayo sisi tuko nayo, well and good. Amepata labda sehemu nyingine ambayo yeye anaona ni sehemu sahihi kwa yeye kuwepo, na sisi tunamtakia kila laheri, na club ni kubwa kuliko mchezaji. Hamna mchezaji alishakuwa mkubwa zaidi ya club. Kwa hiyo KMC itabaki kuwa KMC, na hakuna mtu ambaye anaweza akafanya kitu ambacho kikaenda against na KMC alafu akawa salama. Kwa hiyo kwetu sisi kama yeye amesema hivyo, well and good, ameshindwa kuishi kwenye culture yetu na tumempa nafasi ya kwenda kuishi sehemu ambayo yeye ataona hamna vikao.
Kumalizia, Charles Ilamfia, mechi ya kwanza anafunga goli, amerudi nyumbani. Nini comment yako?
Comment ni nzuri kwa sababu unategemea baada ya kukaa chini mzunguko wa kwanza ulivyokuwa umemalizika, tunakuja kwenye dirisha dogo, tulifanya mchanganuo kuona nini ambacho tunatakiwa kukifanya kwenye kikosi kwa maana ya kuweza kuboresha, na eneo ambalo coach alikuwa amesuggest ni kuongeza nguvu kwenye eneo la ushambuliaji. Na option ambazo zilikuja mezani ilikuwa ni Charles pamoja na Matteo, na wote tuliweza kufanya juhudi za kuweza kuwapata na tukawapata. Mechi ya kwanza Matteo amefunga, mechi ya kwanza Charles amefunga. Kwa hiyo amekuwa na instant impact kwenye kikosi na inatusaidia na inatupa mwanga mzuri kuelekea huko mbele. Kama wameweza kufanya vizuri kwenye michezo yao ya kwanza, ina maana inakupa picha kwamba yalikuwa ni maamuzi sahihi ambayo tulikuwa tumeyafanya, na tunategemea kwamba wataendelea kufanya hivyo kwenye michezo inayofuata kwenye ligi na Azam Sports Federation na michuano mingine ambayo tutashiriki, na mwisho wa siku malengo ambayo sisi tumejiwekea kama KMC yaweze kutimia mwisho wa msimu.